That's Elena bana ya wanetu Wadanta, umesikiliza hapo au vipi? Na wameshadondoka in the building kwa ajili ya kuweza kupiga story na sisi kwenye THEBIGCABIN. Eh bana, kama kaa
Kama kawaida inakuwaje?
Kama kawi.
mko fresh eh?
Yeah, we good.
Power kabisa.
Karibuni sana kwenye THEBIGCABIN.
Yeah, as always sisi unajua tunashukuru sana, ni moment ukiwa hapa.
Oh yeah, unyama mwingi sana washikaji zetu.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Sema ngoma fulani hivi ina vibe sana, ngoma kali
Yeah.
Shukran sana.
ya kuondoka nayo kabisa, japo ni kama inazungumzia Elena, yani it's a love song, si ndio eh?
Ndio. Yeah.
Yes.
Ngoma fulani hivi la mna complain sana kuhusiana na Elena.
Yeah.
Anakuwa amewafanya kitu gani sasa yani ndani hapo?
Humu ndani Elena bana ametutosa.
Ndani kwenye Elena. Elena anafanya kitu gani?
Elena kaondoka.
Ah, okay. Umeachwa na Elena. Ah, bana eh.
Elena kasepa.
Kwa hiyo hii ni heartbreak song.
Yeah.
Yeah, yani unajua kuna zile moment unakuwa unajaribu kufikiria kudeliver kitu kwa ukubwa zaidi.
Noma sana. Eh. Okay.
Kwa hiyo unajaribu kufanya kuona kwamba kwenye mahusiano kuna watu yani wanapitia changamoto kwa sababu ya vipato na nini, lakini hatutamani kuwa tuna dedicate like mimi niseme sina hii kwa sababu sina gari, sina nini, no.
Yeah.
So it's just inahitaji kuwa kama ni burudani at the same time, lakini ina feeling fulani ndani.
Okay.
That was the delivery.
Asema kwenye changamoto hizi za mahusiano kuhusiana na kutokuwa na kipato kwa vijana ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Wewe imeshawahi kukutokea labda kwa mshikaji yetu yoyote hapo kutokea Wadanta?
Yeah. Imetokea.
Ndio ikasababisha idea tuipate hapo au?
Yeah, mostly sababu mimi ndo ninaweza nikasema hivyo kwa sababu I was the one nilianza kulizungumzia swala la kurekodi hii track, so nadhani mimi ndo niliyekuja na moment, alafu kitu kilichofuata ilikuwa ni kuleta idea. So mimi nadhani kitu kimewahi kunitokea.
Okay. Na ilikuwaje labda kwa ufupi tukifahamu?
No, kwa ufupi, unajua kwenye mahusiano sometime mtu unaweza kukuta anatamani sana yani mafanikio kabla hata ya wakati wako ambapo mtu ilibidi uwe sahihi, kwa sababu mimi naamini upo wakati sahihi ambao mimi nimeshaandikiwa kwamba this time itakuwa ni sahihi, ni sehemu sahihi ya mimi kutoka. Kwa mwingine anatamani kukuforce, yani anataka uende nje ya unajua, hata yuko tamani, yani anatamani hata upite njia ambazo sio like za kawaida, yani anaforce sana kuhakikisha ili mradi, kwa sababu anaona labda maybe rafiki zake wako na watu wenye status kama ndugu zetu wakubwa tunajua.
Ah, anakuwa yuko speed sana.
Kwa hiyo like anajaribu kuforce na wewe uwe kwenye ile level, but mimi ni mtu ambaye naamini yani kwa sehemu ambayo nilipo naamini niko sehemu sahihi.
Yeah. Okay.
Kwa ufupi ilikuwa hivyo, so alishindwa kuvumilia mazingira alivyoenda, akaforce tuwe mastar kabla ya kuwa mastar and like that.
Kwenye huu wimbo pia kuna neno pia limetumika, ahele de Helena.
Yeah.
Unajua kwa mtu ambaye hata ndugu yangu pia Jammy King, our queen pia Shiva kabisa, kwenye ahele de Helena kidogo kama unaweza kuwa unamwacha. Kwa nini mlifikiria labda pia mtumie lugha ambayo inaweza ikawa kwa upande huu ndo maarufu zaidi?
Yeah. Kitu kimoja unajua asili mara nyingi haipotei. Tulichopenda sisi kufanya kwa sababu tunajua Ahele de Elena hii ni Kibena. Tumetumia Kibena humu ambao kifupi Ahele de Elena ina maana ameenda. Elena ameniacha, ameenda. Kwa hiyo sisi tulitamani kutumia lugha ya nyumbani.
Niamini mimi nikajua Kinigeria. Haki ya Mungu.
Na plus kingine Shiva,
Kimesound kama Kinigeria.
Mhm.
sisi kingine ambacho tulikuwa tunatamani, unajua sisi ni duo ya Afrobeat, unaona, ni kundi la Afrobeat. Kwa hiyo like tulikuwa tunatamani kudeliver Afro ambayo itakuwa kabisa yani iko nyumbani, lakini the sound inapo sound mtu anaweza akahisi the way ulisema, unasikia kama kuna Nigeria, lakini like we are home, unaona.
Nyumbani.
Kwa hiyo tunafanya kama nyumbani, lakini sound iko mbali kidogo. Kwa hiyo unaona kitu kama hicho tulikuwa tunakitamani kipatikane, ndo kitu kikubwa tulikuwa pia tunakitaka hapo.
Okay.
Haina noma.
Kingine Wadanta MG ni kundi ambalo la muda mrefu sana, si ndio? Lakini mtu akipita hata kwenye YouTube pale anaweza akashangazwa kwa sababu kuna wimbo hizi nyimbo mbili wanasema?
Definitely la.
Nyimbo mbili.
Yaani hizi nyimbo mbili, sio wimbo mbili.
Ah, nyimbo mbili.
Kuna wimbo mbili.
Eh.
Wimbo
Nyimbo mbili.
Ni
kuna
Nyimbo.
nyimbo, wimbo ni mmoja.
wimbo mbili, kuna wimbo wa kwanza.
Bwana we. Da, hatutaki.
Nyimbo mbili pia zipo mle tu.
Kikawaida sisi hapa kwa leo hii ndo kwa mara ya kwanza tuna deliver joint yetu ya kwanza kabisa kama Wadanta MG, unaona. Lakini ile nyingine unaiona pale ilikuwa ni kama tu bonus. Unajua unavyofungua hizi account huwezi tu kuzifungua zikakaa plain. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuweka kitu, so tulibidi tuweke bonus track kwanza, and then sasa hivi tunapohitaji kuachia official release Ndio hata production yenyewe, yani production yenyewe itaongea, utaona utofauti mkubwa ulipo.
Ehe.
Kwa hiyo tumeamua kufanya kitu ambacho for the first time, kwa hiyo utaona hii ni track yetu ya kwanza kabisa sisi tuseme. Yeah.
Ila kuna ngoma nyingine ambazo zimeshai kupanda kwenye platform tofauti na ya kwenu.
No, platform ya Wadanta ina ngoma hizo mbili, lakini sisi kama solo artist tuna track nyingi sana.
Oh yeah. Ah, okay.
Yani kila mtu hapa kama solo artist ana ngoma nyingi sana.
Yeah, basi inawezekana kuna
Ndio hiyo point ya Jammy King, as in, kama mna ngoma nyingi zilikuwa zinapanda wapi?
Aha, kila mtu ana platform zake ambazo anaziendesha. Na maana Jay Joe ana platform yake ya Jay Joe, mimi pia kama TZ nina platform yangu ambayo naendesha muziki wangu mimi binafsi.
Okay.
Ndio maana as soon as possible kila mtu atakuja na kazi zake, atakuja na project yake, sio tena kama Wadanta.
Okay.
So kila mtu ataleta mali yake yeye mwenyewe aliyokuwa anaipika, na as tunavyokuwa tunaenda kupika huwa tunapika kila mtu kivyake, wala hata tunapokuja hapa tunakuja na demo, kila mtu bana nimefanya hiki na wewe nimefanya hiki, so that itatusaidia sisi kuto kupaste chochote ladha ya mtu mwingine. Kama una feel siwezi kufanya like hip hop, nenda kafanya hip hop kabisa kivyako, then uje na demo tusikie, sisi tutatoa tu point zetu kwamba kama ndugu zako tunasikia nini.
Okay.
Okay.
Ila hatutaki tuwe tunashiriki kwenye kila kitu kwenye part ya maisha yako.
Kila kitu.
Tumeshakuamini kwamba you are part of family, una uwezo mkubwa, unaenda tu studio mwenyewe huko utakuja na miradi. Huyu ana miradi karibu hata 30, mingine hata mimi sijai kuisikia. Umeona?
Kwa hiyo sasa labda inabidi niulize tu hapo utaratibu wa kufanya kazi kwa sababu ni duo ya watu wawili, si ndio eh?
Sasa kwa nini mliamua iwe hivyo?
Yes.
Na mnasema kwamba sometimes kwenye kuandaa kazi, yani kazi ile ya Wadanta, unaweza ukaja wewe na ngoma yako kama demo, labda idea fulani ambayo umeipata peke yako, si ndio eh? Mkishakuja sasa, ili kutofautisha sasa, kuna zile solo project ambazo inabidi wewe utoe na mshikaji wako pia atoe.
Yes.
Vigezo gani mnavitumia kwamba sasa hapa inabidi hii kazi iwe ya Wadanta, lakini pia hii kazi iwe labda ni ya Jay Joe au ya mwanetu nani TZ eh?
Na hapo ndipo ambapo nimesema wakati wa kuzitengeneza hizi kazi za solo sasa huwaga tunapeana time. Unaona? Yaani tukihitaji kutengeneza kazi za Wadanta tunakuwa wote kama hivi all the time, hata wiki mbili tatu hizi tunakuwa tumezispend wote kutengeneza chemistry ya kitu tunachotaka kukitengeneza. Then kila mmoja akisema bwana mimi nahitaji labda nipike album yangu, maybe single yangu, basi kila mtu anachukua njia yake, na mimi nina producers wangu ambao mimi ni favorite kwangu, na huyu naye ana producers wake ambao anawapenda yeye kwa muziki ambao kwa anaufanya kama solo artist. Ila as akija kwa Wadanta hapa ni duo ya Afrobeat. So akija hapa anacheza kwenye Afrobeat kwanza. That's the rule. Huko nje utamsikia Jay Joe anafanya bongo flavor, Jay Joe anafanya majamu ya aina nyingi sana anafanya. Lakini hapa ataanza na Afro kwanza, atachapa sana Afro kama Wadanta ambavyo tumeplan.
Yeah. Na target zenu ni kitu gani labda mmetarget zaidi kwenye Afrobeat? Yani ndo sound ambayo mnaiona mnaweza mkaondoka nayo au kuna kitu gani ambacho si hatufahamu?
Energy yetu ni kubwa sana bro. Sio tu kwamba tumetarget ni Afrobeat, lakini tunaamini kwamba Afrobeat ni moja ya muziki sisi tunaofanya kwenye kiwango kikubwa sana ambacho mtu yote akitusikia yani hawezi kukataa.
Yeah. Yeah.
Anasikia, anaona nini tunakifanya, unajua. Hatu fake, yani mtu yote hata atuamshe asubuhi, yani ndani ya siku mbili tunaweza tukakuundia hata album bro.
Okay.
Okay.
That's Afro only. Ndani ya siku mbili tu ukitupatia sisi tuko studio as producers wanapiga beat kwa speed inayotakiwa. Hatuwezi kufeli bro.
Noma.
Tunakupikia album hapo.
Sawa. So mimi nina swali kwa Jay Joe. Kuna mtu alishawahi kuja hapa tukapiga naye story, lakini pia tukapiga naye story off mic. Zilikuwa story za nje kabisa kwamba bwana Jay Joe alishawahi kwenda mjini na ilitakiwa uende mjini kwa ajili ya kutoka kabisa kimziki, unaelewa? Lakini maybe situation ya mjini sijui niseme ilikushinda au tayari ulikuwa na vitu vyako vingi sana Makambako ukashindwa kuseto kule, ukaona bwana ngoja mimi nirudi Makambako kwanza niendelee na vitu vingine, alafu nikiona muda sahihi wa mimi kurudi mjini nitarudi. Hivi kuna ukweli wowote kwamba tulitakiwa kwenda mjini kwa ajili ya kutoboa tukaona tuachane napo turudi kwanza Makambako, au situation ilikuwaje?
Kifupi sijawahi kupewa gap mimi ya kusema nitoboe niende mjini. Kwamba nafungasha natoka huko naenda mjini kwenda kufanya mziki kwa ajili ya kutoboa. Sidhani, haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea.
Sijawahi kupata mtu wa namna hiyo. Labda mimi kuna wanangu ambao wanakuja huku wao wako Dar. Mara nyingi yeye. Si unajua mimi nacheki harakati kwanza huku, nikiona harakati ziko poa huwa mara nyingi napenda kwenda mjini kwa wanangu kuwatembelea. Kwa hiyo ni hivyo, labda mi sijawahi kupata mtu akuja akanishika mkono kwamba twende mjini tufanye mziki. Sijawahi.
Haikuwa hivyo kumbe.
Haikuwa hivyo.
Labda watu wana
Hajawahi tokea, sijui lakini sio ni nani.
Kwani hao wanao ni watu ambao wapo kwenye harakati za music pia, ni wasanii ambao unawazungumzia?
maybe let's cut to the chase. Hapa nadhani anayeongelewa ni Trax, si ndio?
Eh.
Labda yeye anaweza kawa hajamzingatia, ila mimi najua ana mtu wa kupoteza baadhi ya vitu. Yeye nadhani Trax ndio mtu ambaye wanamuona wanamzungumzia. So ile nadhani ilikuwa ni situation yeye anaweza akaelezea ilikuwaje.
Sijajua sasa, labda kwa sababu ni swali kwamba watu waliongea off mic kwamba nilishawahi kupewa gepu kwamba nilishikwa mkono kwenda mjini kutoboa. Sio kweli, labda mara nyingi mimi napenda kwenda kwa Trax na bwana Manesh
Mpaka leo au muda kidogo?
mara kibao, nikipata muda mimi naenda, hata iwe kesho mimi naweza nikaenda.
Ehe. Sawa. Kwa Trax.
Ya, nafanya project mara nyingi, hizo project tumeshaachia project nyingi sana. Ila sijawahi kushikwa mkono kwamba twende
Twende tukatoke mjini moja kwa moja.
By that time
ya, kwa sababu mimi nikienda mjini promo sio kwamba nafanywa na mtu, promo bado nafanya mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ya, kwa hiyo
Okay. Sawa.
Na by that time nadhani wakati ndo corona ili break down, kwa hiyo alishindwa tu kurudi on time, watu wakajua amehamia mjini mazima, unajua.
Yeah. Ah. Okay.
Mm.
Kumbe walichanganya.
Kwa hiyo nadhani walichanganya vitu hapo kwamba mtu alikuwa ameenda tu kusalimia, watu wakajichanganya kidogo.
Kwa na hauna shida naye kabisa.
No.
Trax huna shida naye.
sina shida naye Trax, sina shida naye,
Na kazi bado zinaendelea.
Sisi wote bro. Yaani sisi wote tu kidogo hivi.
yaani muda wote yeah, nitaachia project zake ziko nyingi.
Okay. Sawa. Okay.
Labda pia unajua Wadanta wakati nadhani ni mwanzoni mwa huu mwaka tulikuwa tunaona zile session za studio wakiwa sana na B2K.
Yeah. Ndio.
Unajua hata mimi niliponiambiwa na mradi wao mpya
Mm.
Washangaa.
Yeah.
nikamaanisha kwamba labda ni Wadanta featuring B2K. Na ni muda mrefu, ilikuwa mwezi wangapi? Wa pili, sijui wa tatu.
Hapa sijui ameamua kupakua mboga haijaiva. Sasa kwa hiyo anyway, by the way, coming.
Tujue labda kama ilikuwa ni session, labda nyinyi mlikuwa
Hiyo ilikuwa ni session of course, na kuna collab ambayo imeshafanyika, it's complete mixed kabisa, ipo, lakini hatuwezi tu kuirelease collab kama hiyo, like unaelewa.
Mm.
Kama ni joint ya kwanza kwa Wadanta, hapana.
Okay.
Tulitakiwa tu clear the way kwanza, kuna namna tufanye kitu alafu yeye mwenyewe kaka mkubwa ndo atatoa go ahead, kwa sababu yeye ndo yule, huwezi kukatoa project yake like kwamba unaitoa tu ile unavyoamua wewe. Itabidi muwasiliane, yeye ndo akupe go ahead.
Makubaliano.
Hata kama track of course tunayo mfukoni, ila kuna samana ambazo tunazo, lazima kuwe kuna nidhamu ipo, muambizane bwana, vipi, yule ni mtu ambaye tayari jina lake ni brand kubwa, mnaona linamlipa, so hatuwezi kukurupuka.
Lazima tumheshimu mtu mkubwa sasa hivi
Yeye ndo atasema kwamba okay, shoot leo, lini itoke.
Yeah.
akishakuwa free, kwa hiyo hata lazima aseme kwamba
Sisi hatuikimbizi mbio, na zipo nyingi ambazo hata watu
Yeye
bwana sasa hivi
hawazijui ujue.
alipendekeza muda gani? Labda tujue hapo. B2K yeye labda wakati mna record kuna zile story.
Mm. Mm.
Yes bwana, hii ngoma ni nzuri.
Yeah.
Tuiachie kipindi fulani au tusubiri mwaka 2025, you know?
Oh yeah.
Hilo kwenye kuswala tarehe ya kuachia, sio kwamba ametubind, kwamba ametubana sisi, hapana. Lakini sisi hapa tunafikiria sasa hivi ni nyakati tunaelekea kwenye makampeni na nini na nini, sio wakati mzuri tu wa kurelease project kubwa kama ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri wa sisi kusubiri kwanza. Yeye mwenyewe pia yuko busy na hivyo vitu sana sasa hivi.
yeah, sema sasa hivi yuko busy.
Kimcheki unaona mara mambo ya uchaguzi wa viongozi wa mitaa, mara nini na nini. Kwa hiyo yuko busy sana na hivyo vitu. Kwa hiyo kidogo tumeamua kumpa space. Yeah, akishakuwa yuko free na yeye mwenyewe tukaona anaachia hata kazi, na sisi tunajua sasa hizi ni muda sahihi na tunaweza tukamcheck tujue tunafanyaje sasa.
Okay. Kwenye hii hapa Helena imefanyika na producer gani?
Helena imefanyika na maproducers, if I remember ni wawili.
Mm. Maana kwa sound ambayo mnaifanya Afrobeat inabidi sound pia iwe ya kuondoka, production fulani nzuri, mixing pamoja na mastering.
Yes. Yeah. Na ni moja ya kitu kimechelewesha sana hii track kufika mezani na nyenzake, kwa sababu ilibidi iende town na nini ikamixiwe huko na huko pia imekaa miezi michache turudie.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni process kubwa kidogo, ila Morphin ndio main producer aliyepiga hiyo beat, ambaye anaishi Chunya by the way, ila anakujaga tu hapa kuniona sometimes.
Yeah.
So akija huwa tunapika baadhi ya vitu vinakuwa vipo hapa. Kwa hiyo baada ya hapo then tukamtumia Manesh Pekesh ambaye ndo kama executive producer wa Wadanta, ndo kwa sasa hivi, japo kwa wako wengi wanatufanyia production, ila kuna ma executive ambao lazima wasikilize kazi zetu, wa confirm kwamba hata kama ameproduce nani lazima wazisikilize, waseme this is to go, hii inabaki, hii inaenda.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Sasa Wadanta, kwani timu yenu iko vipi kwenye swala zima la management, ndio eh? Ni nyinyi wawili mnasimamia kila kitu ama kuna management pia ambayo inawasimamia? Ukizungumzia issue ya kupeleka zaidi ngoma zenu kwenye digital platforms, si ndio eh?
Ndio.
Ama promotion na vitu kama hivyo.
Hapana, sisi hatuna management ambayo inatusimamia. Management ndio sisi wenyewe pamoja na familia yetu yote. Unaowaona watu ambao wametuzunguka ni watu wachache tu, lakini waga wanafanya tunafanikisha kufanya tunachokitaka muda wote.
Yeah. Haiwacheleweshi kwenye issue ya mitandao?
Hapana, kwa sababu mitandao digital platform naziendo mimi mwenyewe ndo muhusika mkuu wa IT mwenyewe, so ni kazi moja ya kazi zangu nje na muziki, ni moja ya kazi nazifanya.
Yeah.
So pia naendo account za wasanii wengi hata za B2K mwenyewe, so nadhani hainipi shida kwenye upande huo, niko vizuri.
Okay. Kwa hiyo tunaipata sasa hivi kwenye digital platform zote Helena.
Of course, ukiingia tu unakutana nayo hapo always.
Haina noma.
Unaipata kwenye nani, kwenye digital platform zote kwa jina gani? Maana mmeshasema wote.
Unaandika Wadanta MG.
Ah, Wadanta.
Ukiandika tu Wadanta MG, hiyo ni kumaanisha umetucheck sisi.
Okay.
Uwe ni YouTube huko, uwe na Maboomplay, Spotify, kokote kule.
Wadanta.
Ukiandika tu Wadanta lazima utupate, kwa sababu hakuna Wadanta wengine.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa.
Sema sasa kutokana na time hapa imesogea sogea sana, inabidi mpige story na washikaji zenu pia, mashabiki wa Wadanta na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kiufupi bana, mashabiki zetu mi nawapa hongera bado kwa sababu hawajawahi kutuangusha. Kila tukiachia kazi wanasupport. Ya wanaingia sana kwenye baadhi ya platform zetu. Hawajawahi kuwa nyuma nyuma. Kwa halafu pia upande wa mashabiki, mimi napenda bado wana umoja. Kwa sababu kuna baadhi ya show sisi tunafanya sasa hivi.
Oh yeah.
Ya watu wanakuja. Wanaingia sana, ya zinaitika.
Zinaitika.
Kwa hiyo mimi nasema shukrani pia kwao.
Okay.
Yeah.
Haina noma bana. Au kwani kuna kingine ambacho tumebakisha hapo?
Hapo mostly nadhani ni watu wa stream to track kwa wingi. Hiyo ndio kitu kikubwa wanaweza wakakifanya na ndio support yenyewe ambayo tunaizingatia.
Okay. Haina noma bana, big time. Thanks kwa time yenu, au vipi?
Pia tunashukuru uongozi wa Elolama.
Asanteni pia. It's a respect kuwa hapa always.
Yeah. Unajua ya mmetusaidia.
Queen Shiva, Sinju, always unajuaga ni heshima kubwa sana tukiwa hapa.
Yeah.
Sawa sawa.